Nafasi ya kuja hapa kutazama lile kombe. Hatujui wale wadhamini kama watakuwa wameandaa mambo mengine, huwezi jua, labda pale kunatokea fursa za kuenda kuangalia mashindano haya Qatar baadaye. Lakini ubashiri wako 22155, Twitter @BahajAhmed, Facebook @BahajAhmed, pamoja na Instagram @BahajAhmed, lakini vile vile tunaye pia halikadhalika upande wa pili @HassanJuma, Twitter, Instagram, Facebook @BahajAhmed, @HassanJuma. 22155 nambari hii unatuma ujumbe mfupi, utoi hata shilingi. Ubashiri wa leo, Arsenal dhidi ya Tottenham Hotspur, nazo tikiti 50 na wale washindi wanapata nafasi ya kutazama lile kombe litakapofika hapa nchini Kenya. Aya, tuanze moja kwa moja na taarifa zetu za siku hii ya leo. Kulikuwa kuna ratiba ya mechi za ligi kuu ya soka hapa nchini Kenya, mechi kadhaa katika runinga yako, na sasa nitakuwa na kupatia matokeo ya mechi hivyo, jinsi mambo yalivyokuwa kutoka nyuga tofauti. Ndio hizo mechi, ilikuwa ni Bidco United dhidi ya Bandari, alafu kwa bahati mbaya ujumbe unaofika hapa, mechi hizo zote zimeahirishwa. Kwa bahati mbaya, shabiki wangu, mechi hizo zote zimeahirishwa ambazo zilikuwa zimeratibiwa kuchezwa leo. Basi tuangalie jedwali la ligi kuu ya soka nchini Kenya lipo hali gani? Kakamega Homeboys, timu ambayo haijawahi kushinda taji la ligi kuu ya soka nchini Kenya tangu ianzishwe, ndio wale pale wapo kileleni. Mechi zimechezwa 29, zimesalia mechi takriban tano, chini ya tano, na jamaa wa Kakamega Homeboys ndio hawa kuchi ya kuchi wako pale kileleni alama 56, lakini Tusker ana maudhi, bingwa mtetezi yupo nafasi ya pili alama 51, wamecheza mechi sawia. Alafu Bandari FC wametoka chini katika ligi hatua kwa hatua. Kasa Mbunga alikuja kufanya kazi nzuri, wamepoteza mechi tano peke yake, wako katika nafasi ya tatu. Nairobi City Stars, vijana hawa wanaitwa the Simbas wa Nairobi, wapo katika nafasi ya nne, wamejiunga na ligi hii. Kumbuka msimu uliopita walikuwa wanacheza ligi ya daraja la kwanza National Championships. Alafu na Gor Mahia, mabingwa wa kale, mabingwa msimu uliopita walipokonywa na Tusker, msimu huu kombe wanalitamani, lakini sasa wanaliona paa. Alama 47 wakiwa katika nafasi ya tano, wamepoteza mpaka sasa jumla ya mechi sita. Hilo ndio jedwali la ligi kuu ya soka nchini Kenya. Na kukumbusha tena, mimi yani leo nitasalia pale pale kwa sababu nakujali na kupenda rafiki yangu, napenda unavyofuatilia kipindi nazo tickets. Tunatazama kombe la dunia Nairobi hapa tarehe 26. Bashiri Arsenal Tottenham. Je, ubashiri wako ni upi? Arsenal atakoseshwa usingizi na Tottenham? Endelea kuwasiliana nami Twitter pamoja na 22155. Tusonge na taarifa nyingine ambapo timu ile ya taifa ya mpira wa magongo ile ya upande wa wanawake ina imani ya kwamba huenda wakapata nafasi ya kushamiri na kufanya vizuri katika